Karibu mpenzi mtazamaji wa Djstv, kama huja subscribe sasa subscribe ili usipitwe na habari zetu kutoka nje na ndani. Andika tu Djstv basi utapata mahabari kibao. Sasa leo nimekusogezea kastori fupi hivi ambayo inawahusu watu hawa muhimu sana katika jamii. Hapa namzungumzia mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassani Sadiki, lakini namzungumzia Mwalimu Apite. Kumbukeni kwamba Mwalimu Apite anamiliki redio jamii ambayo ipo Nungwi na tunapata mahabari kibao kupitia yeye. Lakini huyu mwingine ni Mheshimiwa ama Ali Ibrahim LB into bracket anajiita hivyo. Huyu tayari aliwahi kugombania nafasi ya ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini huyu Mheshimiwa Simai Hassani Sadiki ni mbunge wa jimbo la Nungwi kupitia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Sasa kastori iko hivi, LB aliwahi kuwa na mfumo wa kutengeneza ligi za watoto umri wa miaka 18, ilikuwa mashindano yale yanaitwa LB Cup. Lakini Mheshimiwa mbunge Simai Hassani Sadiki na yeye ana mfumo wake, anatengeneza ligi ambayo inaitwa Mahenyo Cup. Hiyo haina kikomo wa umri, hata kama unaendea ugoda. Lakini Mwalimu Apite kama nilivyokuambia ni mwanahabari, anamiliki redio jamii kutoka Nungwi. Sasa mambo yako hivi, tulimuona LB akizungumza pale katika jukwaa, manake yeye alikuwa kama MC, huku Mwalimu Abdalla akiwa yeye ndo anazungumza pale kama anachambua kuhusu jinsi gani ujenzi wa makaburi uendelee. Lakini hafla kamera zetu zikawa nasa. Sasa watu hawa kama mnavyomuona, huyo hapo alovaa kofia ni Mwalimu Apite, lakini huyo alovaa fulana nyeupe na wekundu huyo ni Mheshimiwa Ali Ibrahim. Lakini huyo mwingine wakati mnayemuona hapo ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi. Sasa mambo yako hivi, walikuwa wanazungumza nini? Tulimuona Mwalimu Apite akicheka na Mheshimiwa mbunge ana Mheshimiwa Ali. Sasa walikuwa wana talk nini kuhusu Nungwi yetu? Hawa ni sijui niseme nini, lakini ni watu ambao muhimu katika jamii. Sasa walikuwa wanazungumza nini? Hafla ilikuwa hayuko katika performance ya kwenda kuzungumza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi Simai Hassani Sadiki, lakini hafla tunamaliza wakati wa wasemaji wameshamaliza, akaja akagaiwa kanafasi kadogo tu, yani kama kufunga hivi mkutano ule wa kijiji cha Nungwi. Sasa aliyoyazungumza pale yalishangaza umma kweli. Yani aliwashukuru walimu wa chuoni, aliwashukuru wazee wa mtaa na akatoa baraka zake zote. Hebu tumsikilize huyu hapa.
Za pekee ambazo nazielekeza, napenda sana kutoa shukrani kwa jamii nzima ya wana Nungwi na vitongoji vyake. Ushirikiano tuliokuwa nao sasa hivi unaleta taswira jinsi gani wana wa Nungwi tunavyozidi kuamka. Natumia fursa hii kuwapongeza sana sana wanaharakati, lakini sambamba na hilo nawapongeza sana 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 walimu wa vyuoni, lakini shukrani za dhati kabisa na za kipekee tuwashukuru sana wazee wa mitaa. Kusema kweli wanatuelea, na mwendelezo huu ningependa uendelee, usiwe ni harakati za hatua hizi za kwanza. Kwa kadri tutakavyokuwa tunaenda ndivyo tutakavyokuwa kuibua changamoto zetu, na ndivyo tutakavyokuwa na uwezo mkubwa wa kusimamia mambo yetu sisi wana Nungwi. Nakubaliana na maneno ya Mwalimu Hassan kwa 100%. Tusipowafanya sisi wenyewe kwanza, hakuna wa kutufanyia. Tusipojisimamia sisi, hakuna mtu wa kuja kutusimamia. Mimi niwaombe msichoke na jitihada zenu. Kiukweli jamii inajua na inaona na itathamini jitihada zenu. Kwa hayo machache, asanteni sana na washukuru sana.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.